Kimsingi katika kikao chetu cha leo ambacho nimekifungua cha Bodi ya Taifa ya Maji, nimesisitiza swala zima la kuyahifadhi maji haya ambayo ni maji ya mvua. Nchi yetu imebarikiwa kuwa na mvua nyingi kama ambavyo umekuwa ukiziona, na wakati mwingine zimekuwa zikileta mafuriko. Maeneo mbalimbali yamekuwa yakipata changamoto ya mafuriko, na wakati huo huo kuna watu bado wanakosa huduma ya maji. Na kama ambavyo utakumbuka, hata Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akisisitiza mara kwa mara namna gani ambavyo tuyatunze yale maji yanayopita katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye mabarabara yetu ambayo yamejengwa. Kuna yale makaravati ambayo yanapitisha yale maji. Sasa ingetakiwa yale maji tuyazuie au tuyaretain kwa jina la kitaalamu. Sasa nimeielekeza bodi yetu ya kitaifa ya maji kuhakikisha kwamba haraka iwezekanavyo inalishughulikia swala hili, kwamba maji yetu ambayo tunayapata ya mvua tuone namna ambavyo tutakuwa tunayahifadhi kwa kuyawekea matuta. Tuweke mpango wa nchi nzima kuwa na matuta ya kuzuia maji ya mvua ili yasipotee. Watu wao wa rasilimali za maji wanasema maji hayapotei kwa maana yanakwenda chini, kwamba yanahifadhiwa chini, lakini nakataa kwamba yanapotea. Kuna ambayo yanaenda bandari, yanaenda baharini. Na tunaposema tunahifadhi maji chini, bado tunampa ugumu mwananchi wa kawaida kuyatumia yale maji. Kwa hivyo tuyazuie yale maji ya mvua ili iwe rahisi kwa mwananchi wa kawaida kuweza kuyatumia, lakini pia hata kuyazuia, kuna ambayo yata infiltrate au yatakwenda chini ya ardhi, ambayo pia yatahifadhiwa kule chini ya ardhi, lakini kikubwa zaidi tuyazuie ili iwe rahisi kuyaweza kuyatumia.
Nafikiri maelekezo ya Katibu Mkuu yako wazi na ni sawa kabisa, tunapata na sisi tunajadili kwamba yale maji mvua ikinyesha yasipotee yakaenda baharini. Yakishaenda baharini, ina maana kwamba hayo maji yamepotea. Kumbe kabla hayajaenda baharini tunaweza tukayakinga, aidha kaweka mabwawa madogo madogo kusudi watu waweze kuyatumia kwa urahisi na vile vile hayakwenda kupotea kule bondeni. Sasa sisi kama board tumejipanga kwamba hawa watu wa mabonde ambao wamekuja hapa, tumekubaliana kwamba mkutano ujao tutakuwa na mtaalamu ambaye atakuja kufanya nini? Kutueleza, aje na pepa kabisa, atuambie kwamba jinsi ya kufanya. Tuangalie, je, maji yakiwekwa chini ya ardhi inakuwaje, yakiwekwa juu ya ardhi inakuwaje, na ipi anashauri kama mtaalamu. Alafu sisi sasa baada ya hapo ndio tutasema okay, kila bonde yako mabonde 9, angalia ni kitu gani ambacho kinafaa zaidi, uweke juu ya ardhi au chini ya ardhi. Na hapo ndipo tutamshauri sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Waziri kwamba ili maji tuweze kuyapata, kuyatunza, tutunze vyanzo vya maji, ni muhimu tufanye hili sehemu hii, tufanye hili sehemu ile, tufanye hili mahali fulani. Kwa hiyo mikakati itakayofanyika ninavyoona haitakuwa ni mikakati ya moja kwa moja kila sehemu. Kuna sehemu ambazo hazina mvua kabisa, kuna sehemu ambazo zina mvua nyingi. Kwa hiyo mikakati itakuwa ni tofauti.